بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado tunaangalia katika zakatul bahai, yani zaka za wanyama wa bahimatul an'am, ambao tumeangalia aina zote tatu kuanzia ngamia kwanza, tukaja jana ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo, na tukaona zaka zake. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh anaposema wala yu'khadhu tais wala harama, yani hachukuliwi tais wala harama, ng'ombe ambaye yule tais ambaye hazai, wala harama, wala yule kwa mzee ai kabira tu alikuwa mkubwa, wala dhati uwar awar, wala yule ambaye mwenye chongo jicho moja hakawa haoni, hachukuliwi katika zaka huyo. Ai aibu, maana yake ana awar, maana yake ana kasoro fulani hivi, awe chongo awe na kitu chochote kile, basi hachukuliwi. Wala yukhadhu rabbi, yani wala hachukuliwi yule ambaye rabbi, ambaye yule analea watoto, ana watoto maana yake. Wa hiya allati laha waladun tarbihi, naye ni yule ambaye ana mtoto anamlea ng'ombe, ikiwa hivyo hachukuliwi katika zaka huyo. Wala hamilun, wala mwenye mimba, wala saminatun, wala yule aliyekuwa mnene bali ana thamani kubwa, wala khiyarul mali, wala mali ilikuwa bora kwa mwenyewe yule mwenye mali yake haichukuliwi zaka hiyo. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, walakin min awsati amwalihim, lakini chukua zile mali zao za kati na kati. Fa inna Allaha lam yasalkum khairahu, kwani Allah nyinyi hakuombeni hakuulizeni nyinyi khairi zake. Wala ya'murukum bisharrihi, wala hakuamrisheni kuchukua shari, yani hakutakini nyinyi mchukue vile vitu vilivyokuwa bora zaidi wale, wala hataki nyinyi mlichukue vitu vyao vilikuwa bashari zaidi wale, hataki hivyo. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri katika sherehe, anasema yadullu liadmi akhdhi al-harama, inajulisha kwa kukosa kuchukua ng'ombe aliyokuwa mzee, wa dhata iwarin wa tais, na yule mwenye kasoro yoyote ile, mwenye aibu yoyote ile, kifaa chongo au mlemavu wa mguu, wa tais, na yule ambaye mzee kabisa hawezi kuzaa manake. Hadith Anas radhiallahu anhu inajulisha haya ni hadithi ya Anas, Allah muhiradhi, ambayo fi sahihi al-Bukhari, ipo katika sahihi al-Bukhari raqam 1455. Pia wala yukhraju min fi sadaqati ahrama, yani hadithi inasema hivyo, wala yukhraju fi sadaqati alharamat, wala hatolewi katika sadaka, yani katika zaka manake alikuwa mzee, wala dhatu uwar, wala mwenye kasoro, mwenye mfano chongo na kasoro nyingine yote, wala tais, wala yule ambaye ni tasa ambaye hazai, illa ma shaa almusaddiq, isipokuwa atapotaka yule mwenye kuchukua sadaka akasema huyo huyo anafaa mlete, lakini hivi hivi hachukuliwi. Wal hadithu alladhi ashara ilayhi sheikh, na hadithi ambayo ameiashiria hadithi hiyo shekhe fi sunan Abi Daudi, ipo katika sunan Abi Daudi rakam 1583, ana Abdullah ibn Muawiya al-Ghadhiri, kutoka Abu Abdullah ibn Muawiya al-Ghadhiri radiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu man fa'ala min fi'lihinna faqad ta'ama al-iman, man fa'alahunna, thalathu man fa'alahunna faqad ta'ama al-iman, mambo matatu atakayafanya mambo hayo, yule ambaye atakayofanya mambo hayo basi atakuwa ameonja chakula, ameonja ladha ya imani. Wa kwanza, man abida Allah wahdahu, man abada Allah wahdahu, yule ambaye atakayemwabudia Allah peke yake. Wa annahu la ilaha illa Allah, na hakika yake hasa hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tu. Wa ata zaka, na akatoa zaka mali ya mali yake ambayo tayyiba biha nafsuhu, ya nafsi yake ikawa na furaha katika kutoa huko.
Nafsi yake yenyewe iko tayyibu, iko vizuri, maana yake imefurahi, akatoa katika hali kama hiyo. Rafidatan alaihi ala kulli amin, akawa ni mwenye kuitoa yeye zaka hiyo kwa kila mwaka anatoa, anapeleka wajumbe wanatoa mali hiyo kwa peleke kutoa kwa sababu ya Allah tabaraka taala, zaka ya mali yake. Wala yu'ti alharama, na akawala hatoi alikuwa mzee, alikuwa kishakuwa kishazeeka tena ndio akatoa yeye. Wala darana, wala yule ambaye alikuwa dhalili kabisa kakonda, wala almaridhu, wala mgonjwa, wala sharta laima, wala sharta laima, wala hapashurutisha atoe yule ambaye alikuwa mwenye thamani kubwa. Walakin min wasati amwalikum, lakini toeni zile za kati na kati katika mali zenu. Usitoe yenye thamani kubwa, wala usitoe ile kwa radii iko chini kabisa dhaifu, haina hata wewe mwenyewe huipendi, usije ukatoa hiyo. Fa inna Allaha lam yasalukum, kwani hakika Allah hakuombea hakukutakeni nyinyi khairuhu, zile zilizokuwa bora katika hizo ndo mutoe. Wala yaamurukum bisharrihi, wala hakuamrisheni nyinyi mutoe vilivyokuwa shari vyake, maana vile vilivyokuwa duni, lakini yupo kati na kati. Allah anataka mtoe vya kati na kati hapa. Wandhur, na angalia silsilati sahiha, katika silsilati sahiha ila Albani ya Imamu Albani rahimahullah ta'ala katika rakamu 1046. Pia kauli yake Sheikh aliposema, anasema wal khultat fil mawashi, na kuchanganya kwa hawa wanyama wanaochungwa, tasiru almalaini, zinakuwa mali mbili, alkamali alwahid, ambayo imekamilisha kitu kimoja tu. Anasema Sheikh katika sharhi yake hapa, idha jamaa sahiba mashia, watapokusanya wale wenye wanyama wanaochunga mawashihima, katika wanyama wao, watahaddat fi sarhiha wa marahiha, na wakawa pamoja katika kutoka kwake kwenda kula chakula, wanakwenda pamoja na kurudi wanarudi pamoja, waraiha, na mchunga wao akawa mmoja, wanachunga pamoja. Falmalaini, basi hizi mali mbili hizi yakunani, zinakuwa kalmali wahidi, inakuwa kama mali moja kwa kushirikiana nao kwa huko. Lakini wala tukthiru zakata bidhalika, wala haiwi nyingi zaka kwa sababu hiyo, kwa kufanya hivyo. Waqad naqala waqad taqalla fa idha kana rajulani, na hakika inakuwa ndogo mali yao, zaka yao, maana yake ikitolewa kwa pamoja yote, kwa hiyo itakuwa nusu wa huku nusu wa huku katolewa, atolewi mmoja kwa mmoja tu, kwa hiyo inakuwa chache zaka yake. Fa idha kana rajulani likulli wahidin minhuma 40 sha, ikiwa watu wawili kila mmoja katika hawa ana mbuzi 40 au kondoo 40, wasara khalitaini, na wakawa wenye kuchanganywa wawili wale, fa inna zakata shatun wahid, basi zaka itakuwa ni mbuzi mmoja tu. Walau kana kullu wahida minhuma ghairu mukhalatan lil akhar, na lau kama ingekuwa kila mmoja katika hao wawili hakuchanganya na mwingine, wajaba fi ghanamihima shatani, basi ingewajibu katika mbuzi wao watu wawili hawa mbuzi wawili, kila mmoja ingebidi atoe mmoja. Walau kana la ahadihima 20 min alghanami, lao ingekuwa mmoja wao ana 20 katika hao mbuzi na kondoo, wal akhar mithluha, na mwingine mfano wa hao, swara khalitaini, watakuwa wamechanganya hao wawili, wajaba fiha shatun wahid, itawajibika vile vile kutoa mbuzi mmoja tu. Walau kana kulli wahid minhuma ghairu mukhalata, law ingekuwa kila mmoja katika hao si wenye kuchanganywa, lil akhar lam yajibu alayhi shay'un, ingekuwa si wajibu kwake yeye chochote, maana asingetoa, hawajafika idadi manake. Lianna ghanamahu lam tablughu nisab, kwa kuwa wale mbuzi wake hawajafikia nisabu ya zaka, maana hawajafikia fungu lake kiasi cha kuweza kutoa zaka cha wajibu. Hadha na darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa, na kwa hivyo haitawajibika okay kutoa zaka. Na darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah tabaraka taala katika babu zakatu kharij min al-ardh.
Hiyo tutakuja kusoma kesho insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.